NBC Championship League. Championship League Highlights.
Hiyo inakuonyesha namna gani mkoa huu umekuwa na fursa nyingi sana za kibiashara, ndio maana wakazi wengi wanapata fursa ya kuja kufanya biashara, lakini pia wakazi mbalimbali wakiendelea kupata nafasi ya kuweza kujihudumia na kuweza kujiweka mazingira mazuri ya familia zao kukaa sawa sawa, kuvutia kabisa katika mkoa huu wa Arusha. Lakini huu ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, moja kati ya uwanja ambao msimu huu umekuwa ukipata nafasi ya kuweza kutumika katika NBC Championship League na timu mbili, kikosi cha TMA ambao leo wanaonyana dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini pia na kikosi cha Mbuni pia wanapata nafasi ya kuweza kutumia uwanja. Kifilimbi tayari imeshalia, na moja kwa moja tena tukapate nafasi ya kuweza kutazama dakika 45 za kwanza kabisa, kikosi cha TMA akiwa amevalia jezi nyekundu, lakini kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza akiwa amevalia jezi za rangi ya dhahabu. Haya, sasa wameanza Baraka mara nyingi amewekwa
Allah Ali Tei fundo wa kabumbu katikati ya uwanja.
sasa, ametafutwa Abdulaziz, lakini anakaa vizuri kosi kweli, moja kati ya washambuliaji ambao msimu uliopita alikipiga katika kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini msimu amehamia katika klabu ya TMA. Ngoja tuende tukashuhudie. Anaichonga moja kwa moja kabisa, nigonge kichwa, amemflinda Ali Shomari. Ali Shomari anaitanguliza moja kwa moja kikosi ya TMA. Bao la kuongoza la mapema kabisa kwa upande wa kikosi ya TMA. Mkongo Ali Shomari alichokifanya, alichungulia kabisa nyavu za mlinda mlango Isaya Mwijebe. Tazama ilivyokuwa, akaichonga moja kwa moja Isaya Mwijebe ikamshinda na kuweza kutinga wavuni kwa upande wa kikosi cha TMA.
Isaya Dickson Mwaijebe ilikuwa ni hatari katika mpira wa kutenga ambao alikwenda kucheza Ali Shomari katika maeneo haya kama yale tumezoea kuona wakifunga wachezaji wa daraja la juu kama Bruno Fernandes ama Clarence Seedorf, lakini mara hii ndani ya NBC Championship mambo ya EPL yanajirejea hapa. Ali Shomari anaandika bao la uongozi kwa upande wa TMA Football Club.
Haya, imewekwa mbele ile. Yusuf Abduli kwenye maa yake anaamua kucheza na Gabriel Lusingo. Leo amechukua kitambaa, mlinzi wa kushoto huyo. Weka pasi ya juu juu ile. Cheza vizuri Salumu Stopa. Haya sasa mara nyingi anaitupa mbele kumtafuta Ramadhani Kapela. Nagonga kichwa na Laiza katikati ya uwanja sasa Fadhili Mihambo. Ama kucheza na ambaye amefunga bao Ali Shomari. Weka pasi ya mbali. Haya, Mihambo Fadhili amecheza, yuko chini. Moja kwa moja itakuwa ni kivumbi na jasho. Yuko nao sasa Adamu Ledi. Mabavu amemshinda, yuko nao sasa Baraka mara nyingi. Mwamuzi amesema ichezwe kuelekea katika lango la kikosi cha TMA.
Unajisahau na hapo makosa yanapotokea na ukafungwa mpira haraka, itakuwa ni pressure zaidi kwako.
Amegonga kichwa lakini bado yuko katika eneo zuri kwa upande wa kikosi cha TMA. Gabriel Lusingo ameitupa juu kumtafuta Shehame. Kaa vizuri, bado anayo. Shehame amegonga kwa kichwa, bado sasa yuko nao Helman Masenga. Amenyang'anywa na sasa ni Salumu Asmani Stopa. Cheza pasi ya chini chini ile, imewekwa kwenye njia sasa Ramadhani Kapela huyo. Upande wa kushoto umechezwa tena katika nafasi, amegonga kichwa Mwaisanga Oscar amekosa.
Maisanga
Lakini nzuri na kocha Mustafa Batezi Mtinge, kocha wa magolikipa kwa upande wa kikosi cha TMA. Umekuwa ni mpira mrefu ule kwake wao wenyewe sasa Salumu Idrisa. Kaa vizuri Ali Shomari, lakini bado inagombaniwa. Ali Shomari Mkongo amekaa vizuri, ameweka pasi kumtafuta Adamu Uledi sasa kwa mguu wake wa kushoto atafanya nini? Uledi anaingia katika nafasi. Adamu Uledi anageuka kulia na kushoto, weka shuti chini chini kabisa juu juu, amekamata vizuri.
Eneo yale
Haya sasa wako nao ni Edgar Mbembela yule. Weka cross ya chini chini kabisa ile, amekaa vizuri amecheza ile. Yuko nao sasa Gabriel Lusingo. Haya sasa Baraka mara nyingi amepita. Weka kibuyu kile lakini bado katikati ya uwanja sasa wamecheza wao wote. Lakini yuko nao sasa Tei Abdalla, Abdulaziz Shehame Malmus, wanamuita Ronaldo. Tei Mnyama acheza na Adamu Uledi katika nafasi. Tayari kipenga cha mwamuzi
Wa kikosi cha TMA FC anaweza kupata adhabu kubwa ndani ya uwanja katika mechi hii.
Wanaondoka sasa, TMA imepigwa kule pembeni. Ali Shomari weka pasi kumtafuta Adamu Uledi sasa dhidi ya Ali Mlaga. Tafanya nini? Uledi ameamua kuicheza, yuko nawe bado.
Chande sasa George amepenya moja kwa moja sasa George Chande amepenya, anaingia katika kasi kabisa, weka pasi nzuri kabisa, bado Adam Uledi ameweka chini chini, amekamata mlinda mlango Isaya Mwijebe.
Adam Uledi nafasi nzuri sana mbali mzunguka alimla
Ya kujipanga kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza, weka pasi ya chini chini, bado imekataa. Haya, bado wako nayo. Cheza Edgar juu juu kabisa, ile michezo amewapita mabeki wote lakini imekatiza nje. Ni goal kick kuelekea katika lango la kikosi.
Yusuf golikipa wa TMA.
Haya sasa nafasi ameitokea vizuri Uledi Adam dhidi ya Ali Mlaga. Hasa ameamua kucheza nyuma. Chande George, fundi kweli huyo. Chande ameweka tena ndani, yuko nao sasa Adam Uledi kwa mguu wake kushoto anataka kukamua mtu. Kaa vizuri Mlaga ameweka chini. Pia Salumu Athmani stopa. Ameamua kuitupa mbali sasa kumtafuta Oscar Mwaisanga, anagonga kichwa, bado yuko na Oscar Mwansanga. Imeingiliwa lakini bado yuko na Oscar Mwaisanga. Cheza kwake Baraka mara nyingi, kamua mtu vizuri, geuza tena. Baraka mara nyingi, lazimisha. Amelazimisha kina mafanikio Gabriel Lusingo. Mwamuzi amesema ichezo kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza.
Baraka mara nyingi ni touchline player akitaka zaidi ku overlap na kutokuwaruhusu Mbeya Kwanza.
Inakunjwa hiyo sasa moja kwa moja amepita, bado sasa katika nafasi ni Arafat. Ameotea Arafat Adam.
TMA FC amekuwa waruhusu sana mpira kuchezwa katikati, hivyo mpira umekuwa ukichezwa sana maeneo ya pembeni, na ndipo ambapo hata goli la TMA FC limekwenda kutengenezwa baada ya madhambi kufanyika.
Haya sasa unaondoka mdogo mdogo Mbeya Kwanza, ameweka kwenye njia Oscar Mwansanga. Imechezwa ile kielekeza wakae wapi? Anaichonga moja kwa moja Salumu Idrisa agonga kichwa, amecheza. Wewe wewe. Anaenda kuchonga mpira huo ni Salum Idrisa mlinzi wa kushoto. Haya sasa anachonga vizuri kabisa boli hilo lakini imekatiza mpaka upande wa pili. Bado yuko nayo Arafat Adam jezi nambari 11. Amechonga moja kwa moja, Arafat Adam imekatiza nje. Ni Idrisa. Idrisa Salumu amepita, ameweka maji juu juu kabisa, amezidi unga. Nde atafanya nini Chande? Amepita sasa katika nafasi. George Chande tena ameongeza mwendo. George Chande weka juu juu, cross inachezwa. Sheha amegonga kichwa toka nje. Wewe George Chande wewe utawaua. Azizi Shehame ameikwa buti hiyo na Salum Othman Stopa. Lusingo amejeza ndani kabisa katika nafasi, amempita Tei. Haya sasa Uledi amecheza offside.
Na mbinu ambayo amekuwa akitumia TMA ni kucheza foul mbali na eneo lao la 18
Haya sasa vita hiyo, amevutwa mtu jezi mpaka chini. Salum gonga kichwa juu juu, Ali Shomari bado sasa Salum Idrisa cheza pasi ya chini chini ile imegongwa, ni kona kuelekea Shehame. Haya sasa Shehame anamuita Ronaldo, ngoja tuweze kuona. Shehame fundi geukia ndani, Shehame weka pasi nzuri sasa katikati, cheza Pochaz. George Chande fundi kweli kweli. George Chande chukua watu, menyang'anywa mwenyewe. Edgar amepiga pasi Edgar sasa Idrisa Salum amepita pasi yake ya juu juu ile
zaidi kwa kushinda ile mipira, lakini pia golikipa Yusuf na ile ni bench la ufundi la kikosi la TMA wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu kabisa namna ambavyo wanaume wanatifuana ndani.
la TMA. Haya sasa Yusuf Abdullah ameamua kuicheza, iko juu. Shehame ameluka lakini bado anaivizia, cheza vizuri kwa kichwa Osman Salum Mwansanga. Oscar amepiga pasi kumtafuta Ramazani Kapela. Haya sasa dhidi ya Fadhili Mahembo ameipisha kama ilivyo, cheza cross ya chini chini ile, weka vizuri katika nafasi, ameiondoa mbali. Haya sasa Oscar cheza tena upande ule, ni Salum Idrisa kwa mguu wake wa kushoto amecheza ndani na Adam Arafat, amepisha vizuri Idrisa Salum, lakini amejiwekea katika nafasi sasa Abdulaziz, lakini anakutana Arafat Adam, pasi ya kuchungulia juu juu kabisa kumtafuta Oscar, amecheza kwa kichwa lakini bado inaelelea pale juu, cheza vizuri
Shuhudia Mtarange Abdul Yusuf
Yusuf Abdul ameamua kucheza juu juu sasa kumtafuta Adamu Uledi, ameshindwa kufikia, ameupitia Malmusi Shehame. George weka pasi ya juu juu sasa katika nafasi, bado ni mwingi lakini anaukimbia Adamu.
ya uwanja wao wamekuwa wakitawanya mipira pembeni.
Haya sasa ameingia nao sasa Tei mwenyewe, Tei katika nafasi, weka vizuri Cheza Gabriel Lusingo, luka kichwa Salum Osman stopa. Ali Shomari akijiandaa kucheza.
Ameanza na Malmusi. Haya sasa ameichukua vizuri kabisa. Kama mara nyingi kwenye umiliki kwa Mbeya Kwanza. Cheza pasi ya juu juu ile. Faida ni kwa kosi ya TMA. Haya sasa imeanzwa. Amepita vizuri kabisa Ramadhani Kapela dhidi ya Hemed Mshewa. Pita tena katika nafasi, amewekwa chini. Ili
Na ni matatizo kwa Ngawina Ngawina. Wacha tuone atabadilika vipi kimbinu, lakini pia wacha tuone watatumia huo udhaifu kwa kiasi gani Mbeya Kwanza ili kuweza kuwashinikiza TMA kufanya makosa na kupata ushindi katika mchezo huu.
Haya sasa Shehame dhidi ya Salum Stop. Gabriel Lusingo ameichonga kona moja kwa moja, inagonga vizuri na Salum Stop, lakini bado.
Rejea.
Haya sasa anaondoka ni Chesco Mwasimba, weka pasi nzuri katika nafasi, anaondoka sasa Mbeya Kwanza. Yuko nao Idris Salum, weka cross ya ndani, cheza vizuri Ali Shomali na Ngawina, fanya mabadiliko kwa ajili ya kuweza kumuingiza Salum Kipaga kwenye michezo. Haya sasa Ramadhani Kapela, Arafati Adam ameingia nao sasa. Arafati Adam atafanya nini? Weka katika nafasi kabisa Arafati Adam, hakuna kitu. Chesco Mwasimba, Salum Idrisa, pasi ya chini chini kabisa, cheza kichwa na Osman Stopa Salum, Ali Saku Mlaga, Idrisa Salum, Edgar Mbembela anahamisha uwanja kumtafuta Baraka, mara nyingi imefika kwake. Cheza na Chesco, Baraka mara nyingi amekiwa tena. Fika vizuri Tei.
Fanya haraka haraka boli litembee.
Hagonga kichwa Pochazi. Sasa Adamu Ledi dhidi ya Salum Osman Stopa. Adamu Ledi ameuficha mpira. Haya sasa anajaribu kuingia ndani, anaingia, weka kichwa chini chini ile. Upande wa kushoto amecheza juu juu katika nafasi imepitiliza. Kimbilia vizuri Arafati Adam kuonyeshwa kadi nyekundu. Wameanza. Abdalla Tei piga shuta chini chini, offside.
Lakini bado Mbeya Kwanza anahitaji kuongeza ufanisi zaidi na kutumia faida ya TMA kuwa pungufu ndani ya
Haya sasa Chesco Mwasimba ameichonga moja kwa moja kwake Baraka, mara nyingi anaingia mpaka ndani. Baraka ameweka kwenye nafasi sasa. Oscar Mwansanga ameruka mpira mwenyewe, umetolewa nje. Baraka mara nyingi tena ameanza. Chesco cheza na Baraka, umetolewa, ni wa kurusha kuelekea katika
kumkabili, lakini kukosa ufanisi kwa wachezaji wa Mbeya Kwanza ndiko ambako kumesababisha mpaka hivi sasa matokeo kubaki kama yalivyo.
cheza na Ayubu Laiza kwenye eneo la kujilinda kwa upande wa kikosi cha TMA. Anaianza Lusingo kwake Abdulaziz Shehame, umetolewa nje, lakini pia likipiga katika kikosi cha JKT Tanzania ambao wanacheza ligi kuu kwa sasa. Haya sasa Chesco Mwansanga amecheza, weka pasi hiyo Helman Masenga, kaa vizuri Ali Shomali anajipasia mwenyewe katika njia. Ali Mlaga cheza na Isaya Mwajibe, Osman Stopa, Ali Saku Mlaga yuko nayo boli, ameamua kulitandaza chini kwa chini. Sasa yuko nao Chesco Mwasimba, pasi elekezi, kaa vizuri Laiza. Haya sasa dakika Guleta kuchukua nafasi ya Abdulaziz Shahame, lakini pia ameingia Selemani Juma kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Twende tukapata nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Fantasy Gomaka Bobo Mkadi, niko hapa na Yasin Majengo.
Football Club kucheza eneo la katikati.
Anakatiza vizuri Gabriel Lusingo, anaekiwa tena lakini bado umekataa ile. Kaa vizuri Chesco Mwasimba. Haya sasa ameweka tena Chesco Mwasimba. Wanaondoka taratibu kikosi cha Mbeya Kwanza. Chesco cheza vizuri, amepita Arafati lakini anaiondoa vizuri Salum Kipaga. Mtu kazi
45 za kipindi cha pili ukiwaambia wachezaji wa TMA Football Club shikilia bomba, itakuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini ulinzi mzuri na kulinda kwa uzuri ni kuweza kumiliki kandanda. Kama mwalimu Ngawina Ngawina ataweza kufanya hilo basi atabaki kwenye ulinzi mzuri.
amecheza katikati sasa. Chesco Mwasimba mwekea Idris Salum, atafika. Ameshindwa kisiki Hemed Mshewa kuonyeshwa kadi nyekundu kwenye kipindi cha kwanza.
Baada ya kumchezea madhambi mara mbili Ramadhani Kapela. Striker ya mpira anaiweka Baraka mara nyingi imekataa. Chesco anahamisha uwanja kumtafuta Idrisa Salum, imefika kwake. Weka pasi ya ndani. Chesco Mwasimba kwenye duara. Weka pasi kwake Edgar Mbembele, imepotea sasa. Tei anaamua kucheza, lakini inakuwa ni nafasi nzuri kwa umiliki kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Amechezwa kwa mlinda mlango Isaa Mwabije. Chesco Mwasimba control chumba kizima, fanikiwa Pochaz. Weka pasi nzuri hiyo sasa kwa Kiguleta Alphonse. Pochaz ameweka pasi lakini imekataa ile. Kaa vizuri Alfati Adam. Anafanyia madhambi na Alphonse Goleta, ni mpira upigwe kuelekea katika lango la kikosi ya TMA.
Na bado kikosi cha Mbeya Kwanza wajaja na mkakati maalum ambao unaonekana wa kuwadhibiti TMA Football Club na kufungua safu yao ya ulinzi. Bado hawana mkakati madhubuti wa kuweza kuandikisha bao. Kikubwa bado zani uko sawa sawa, ni kama wachezaji wote ni kamilifu ndani ya uwanja, lakini mbali na hiyo Hemed Mshewa alipewa kadi nyekundu kipindi cha
Hizo Ramadhani Kapela sasa amefanikiwa, ameingiliwa tena. Ayubu Laiza, Alphonse Goleta. Haya sasa twende Goleta dhidi ya beki.
wengi wa TMA Football Club wamekuwa wakicheza kwa kutimiza majukumu yao na kukaa katika position nzuri.
Haya sasa pasi ya mwendo, Ali Shomari mwaga maji megonga mkosi ya TMA ingawa kwa pungufu. Goleta anaamua kuibadilisha upande sasa. Tafutwa Ramadhani Kapela, gonga kichwa Salum Kipaga. Gabriel Lusingo. Laiza ameigawa pasi ile sasa kwake Ali Mlaga. Idris Salum weka pasi sasa Alafati Adam katika njia. Amefanikiwa kuwa nayo ye mwenyewe, amemshinda tena. Idris Salum, Ali Saku Mlaga, Edgar Mbembela. Gabriel Lusingo imefika. Weka pasi ya ndani sasa, imegongwa tena bado. Tei Abdalla menyang'anywa, ameweka Mwasimba, ni kama ameigawa. Gabriel Lusingo anaambia siendi yuko. Gabriel Lusingo
Kumiliki kandanda
haya sasa nafasi hiyo, lakini pia anakuwa ni mrefu. Wekwa mtu chini pale, anaichonga Gabriel Lusingo moja kwa moja, anakamata mlinda mlango Isaya Mwaijibe.
alifanikiwa kupitisha kwenye ukuta Gabriel Benedicto Lusingo, lakini mlinzi amesimama vizuri
Haya sasa Ramadhani Kapela amechochea moto, yuko nayo, cheza ndani, pasi hiyo kwa Seleman Juma, cheza tena nyuma kwake Edgar, ameiweka ndani Edgar. Haya Juma fanya nini? Weka ufundi, lakini imekataa pasi ile. Geuka vizuri Paul Chaza na utulivu kweli kweli, yuko nayo, inagombaniwa tena, faida ni kwa kikosi cha Mbeya Kwanza. Seleman Juma, Baraka mara nyingi menyang'anywa, lakini bado hakuona kwenye maa yao. Sasa cheza vizuri Salum Osmani stopa, mara nyingi weka vizuri kibuyu kile Lusingo, makofi. Cross ya Baraka mara nyingine, gonga kichwa ile, bado ni kona.
ndani ya uwanja. Anaonyesha na shuti na ability nzuri na wameanza haraka haraka tena.
Haya sasa cheza mwenyewe Edgar Mbembela, gonga kichwa juu juu kabisa, bado Abdulkarim Idi amechangamka kweli kweli.
Ambaye kwa upande wangu hakuwa na wakati mzuri sana uwanjani baada ya kutengenezwa nafasi kadha wa kadha, lakini hakuzitumia kwa ufanisi mkubwa.
Idris Salum sasa atafanya nini? Ameamua kuichonga kumtafuta Ramadhani Kapela, lakini anakaa vizuri Gabriel Lusingo. Salum Stopa ameamua kucheza na Edgar Mbembela. Haya sasa Seleman Juma cheza na Jacob Benedicto, cheza vizuri Ali Shomari kujilinda. Seleman Juma. Haya sasa Idrisa Salum amecheza na Abdulkarim Idi. Idrisa Salum analazimisha dhidi ya Ali Shomari. Edgar Mbembela Kaa vizuri Selman Juma. Cheza na Salum Osman Stopa, pasi ya chini chini ile wanakataa, lakini bado iko nayo Baraka mara nyingi kwa mguu wake wa kushoto ameiweka ndani, imeondolewa mbali kabisa na Salum Kipaga. Kwa kuondoa tu Salum Kipaga yuko vizuri.
Na ndicho ambacho mwalimu ameosha. Kilichobaki hapa wakati mwingine si kucheza vizuri kwa dakika ambazo zimebakia, ni kupata alama tatu muhimu ambazo tunazihitaji katika dakika hizi
Haya sasa katika nafasi upo kwa himaya ya Mwajibe Isaya, gonga kichwa vizuri Ayubu Laiza. Baraka mara nyingi ama kucheza na Chesco Mwasimba, weka tena pasi kwake Baraka mara nyingi, inua macho yake, chukua mtu vizuri, piga cross ile kabisa kumtafuta Kapela, cheza vizuri kabisa Alphonse Guleta, imefika kwake Paul Charles, kaa vizuri Ali Mlaga, pira
mpaka kileleni mwa msimamo wa NBC Championship League. Baada ya round 6 watakusanya alama 14 kibindoni.
Baraka mara nyingi upande wa kulia sasa anaamua kucheza na Chesco Mwasimba kiungo huyo. Abdulkarim Idi kontrol yake chumba kizima inakuwa ni faida na ni mpira wa adhabu.
Ya kutoka kwa Hemed Msheo kwa kadi nyekundu. Amekuwa akicheza kwa umaridadi na umakini mkubwa kuzuia mashambulizi mengi ambayo amekuwa akifanya Mbeya Kwanza Football Club,
Haya sasa mara nyingi anaituma Luka vizuri Salum Kipaga, jezi nambari 13 takujuza.
ambaye ni Timothy Tobias Timoth ndiye ambaye amechukua nafasi hiyo, jezi nambari 13 mgongoni, na shuti ambalo limekwenda kuparaza kidogo nje ya mtambo wa panya yule. Bila shaka Ngawina Ngawina amekuwa akifanya mabadiliko ya msingi zaidi, na amekuwa akifanya mabadiliko ambayo amekuwa yakileta tija kubwa ndani ya uwanja, na ndio maana wachezaji wake mpaka hivi sasa wameonekana wakicheza kwa ari kubwa na kupambana kwa ukubwa kisha kwamba mambo yanakwenda vizuri uwanjani. Wacha tuone dakika hizi ambazo zimesalia kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza zitaeleza nini, lakini pia kwa TMA kuendelea kulinda ushindi wao ambao wanao mpaka hivi sasa mbele ya kikosi cha Mbeya Kwanza. Hatamu ya mpira ipo kwa kikosi cha Mbeya Kwanza hivi sasa.
Haya sasa nafasi hiyo kwa upande wa kikosi cha TMA kutafuta ni kama Tobias Timothy na Frank Ng'amba kama ameongeza kitu hivi.
Bila shaka baada ya uchovu kwa baadhi ya wachezaji, mwalimu ameongeza kasi mpya ndani ya uwanja, na hapa anahitaji basi wachezaji wakimbie kwa kilomita nyingi zaidi wanapokuwa uwanjani, lakini pia wafanye vitu vingi sana vya msingi, ikiwa kufanya pressing ya maana ili kuweza kuwaweka TMA Football Club kwenye umakini mkubwa wa kuzuia pamoja na kushambulia.
Haya sasa nafasi hiyo Idris Salum, mwaga maji tucheze kama kambare, kama hata vizuri mlinda mlango Yusuf Abduli.
Yuko kwenye bench Mustafa Mtinge ambaye anamnoa Yusuf Abdul Yusuf. Bila shaka anafurahishwa na kile ambacho anakifanya mpaka hivi sasa, mchezaji wa zamani huyo wa Young Africans.
Haya sasa nafasi hiyo Benedicto Jacob micheza nje, imeanzwa kama ilivyo katika nafasi, kaa vizuri Fadhili Mihambo. Haya sasa Ng'amba, Frank Ng'amba anashangiliwa kweli kweli, pasi yake imepotea ile. Kaa vizuri Edgar Mbembera anajiwekea, lakini anakaa vizuri Gabriel Lusingo. Baraka mara nyingi.
Imebakia muda mchache tu kwa TMA kushika bomba ili kuweza kuondoka na alama tatu muhimu. Kipindi cha pili hiki bado mambo si mazuri kwa Mbeya Kwanza ambao walianza msimu bila kufungwa baada ya kucheza raundi 5, raundi ya 6 anaweza kusema imeingia maji hivi.
Haya sasa Benedicto anacheza na Idris Salum vizuri, Edgar Mbembela weka juu juu pale katika nafasi, gonga kichwa Salum Kipaga.
Yusuf Abdul Yusuf amekuwa akisimama vizuri na kuondosha zile hatari zote.
Haya sasa nagonga kichwa tena na Pochaz Ng'amba, Geuka na mtu ichezo kwa MA.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka amekuwa akiwa pressurize zaidi mabeki wa Mbeya Kwanza na hivyo kupata hueni ya kutopanda zaidi mbele kwa kumwogopa yeye kule mbele akipigwa mipira mirefu na kimo chake kile, basi ni hatari zaidi kwa wachezaji wa Mbeya Kwanza.
Haya sasa anaondoka nao Pochaz. Anaamua kucheza na Gabriel Lusingo, imefika Lusingo kama utuliza. Kamua mtu vizuri Lusingo, lazimisha kupiga cross ya ndani ile, kamata vizuri mlinda mlango Isaya Mwajibe. Mbeya Kwanza anaondoka. Luka kichwa vizuri kabisa. Haya sasa Mahimbo wanamshangilia kweli kweli. Zamu yao sasa. Seleman Juma. Juma tena Seleman cheza na Baraka mara nyingi. Juma Seleman tena anawaita sogeni hapa. Idris Salum weka pasi ya ndani, imefanikiwa sasa. Edgar amecheza kumtafuta kitoka Edgar Mbembela ambaye alikuwa anacheza katika eneo la kiungo. Mbinu hizo za kiufundi. Haya sasa inalindwa vizuri na Salum Osman Stopa. Kaa vizuri Baraka mara nyingi imenyang'anywa na Seleman Juma. Weka pasi ya ndani. Fanikiwa Fadhili Mahimbo ana nguvu kweli kweli. Fika vizuri Alphonse Guleta. Haya sasa Guleta Alphonse tafanya nini? Ameamua kupiga shuti mwenyewe, ametoka nje.
Alphonse Guleta aliamsha macho yake kuangalia mbele, lakini maamuzi ambayo amekwenda kuyachukua yako mazuri. Kama angecheza pasi mbele kumtafuta Ng'amba, pengine ingekuwa bora zaidi. Na kama ambavyo unaona kikosi hiki cha TMA Football Club wanafanya blocking kutoka nyuma. Anafanya kazi hiyo nzuri sana Ng'amba kule mbele kuhakikisha kwamba mashambulizi wanayazima kutoka nyuma ambako wanaanza Mbeya Kwanza.
Haya sasa Idris sasa ameicheza. Cheza kwa kichwa Ng'amba. Bado wako nayo. Cheza pocha zimepotea. Seleman Juma ameiwahi Guleta Alphonse, lakini bado bao likifungwa na Ali Shomari ambaye tayari ameshakwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Timothy Tobias. Cheza mbali. Luka kichwa vizuri Salum Kipaga. Haya sasa Pochaz mpishi Gabriel Lusingo. Cheza Pochaz ameiondoa mbali Kipaga. Ameisindikiza mpaka itoke Idrisa. Anaocheza Gabriel Lusingo kabisa, cheza mlinda mlango Isaya. Haya sasa Abdulkarimu Idi anakimbilia boli. Amwachia Idrisa. Pasi ya
Na wakati huu lazima utakuwa tu mtumwa.
haya ameirusha. Yuko nao Chesco Mwasimba. Cheza pasi ya nyuma Salum Othman Stopa. Cheza tena kwake Chesco. Anaufungua uwanja kweli kweli. Idrisa Salum cheza pasi ya ndani sasa moja kwa moja mkamatwa vizuri. Anaianza haraka haraka kwake Idrisa Salum. Cheza pasi elekezi kumtafuta Kapela, imefika. Ichezo kuelekea katika lango la kosi. Ng'amba Frank ameicheza ndani. Lusingo Gabriel atacheza na nani? Tei sasa kwenye mguu wake imefika vizuri, atafanya nini? Tei anampunguza mtu, weka 1-2, Guleta amepoteza. Haya sasa amepita Benedicto Jacobo na mwendo ana nguvu. Benedicto Jacobo na mwendo ana nguvu. Haya sasa Benedicto ameamua kuinyanyua juu juu kule katika nafasi, weka vizuri katika njia. Haya sasa amepoteza, bado yuko nayo. Chunga Zito. Baraka mara nyingi amecheza, anasema ameshika, lakini mwamuzi anasema tuondoke.
Mwamuzi amepeta na mchezo kawaida baada ya malalamiko, lakini bado.
Sala ya kumzonga zonga mwamuzi, muda si mrefu imeanzwa. Abdulkarim Idi cheza juu juu kabisa, cross imepitiliza kwenye lango. Haya imechezwa juu kabisa na Timo Tobias. Kaa vizuri Isaya Mwajibe amecheza mbali sasa, ataiwai, wekwa chini, cheza Fadhili Mahimbo.
Salum Osman Stopa cheza na Laiza. Haya, cheza pasi ya mwendo. Mwamuzi imeanza sasa juu juu kule, gonga kichwa. Anayewahi Baraka mara nyingi anaukata uwanja, weka pasi ya mbele, haina faida
Kwa dakika ambazo zimesalia, basi ni faida kubwa ambayo anakutana nayo hapa kikosi cha TMA Football Club. Hapa sasa ni vululu valala kulu kutentementetele. Wacha tuone zitazungumza nini dakika ambazo zimesalia.
Baraka mara nyingi anaituma ndege juu juu hiyo sasa. Gonga kichwa la Ramadhani Kapela, kuna mwenyewe fanya madhambi.
Kwa kiafanya na ni mwamuzi chuma kweli kweli.
Haya, Sangamba ameugusa. Kaa vizuri Osman Salum Stopa. Baraka mara nyingi kwenye njia, geuza mtu amegeukia ndani, ameamua kucheza na mlinzi mwenzake Idrisa Salum, weka pasi ile, amefanikiwa kucheza Seleman Juma. Chesco amecheza tena na Seleman Juma. Baraka mara nyingi anafungua macho yake, cheza pasi ya juu kumtafuta Kapela, imempisha ile. Ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha TMA. Cheza mbali, gonga kichwa Salum,
Amepata nafasi kadha wa kadha lakini hajazitumia kwa ufanisi mkubwa.
Luka kichwa vizuri kabisa Timothy Tobias, kichwa cha kuokoa. Haya, imeanzwa. Mwasenga Idrisa, Mwasenga tena ameinua boli, cheza vizuri walinzi wa kikosi cha TMA. Idrisa Mlaga Ali Isaya Fuake, imeanza sasa katika njia, weka shuti lakini bado kaa vizuri Mbeya Kwanza. Tei Abdalla amenyang'anywa na Abdulkarim Idi. Dakika 90 za mchezo zinakamilika kutoka katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Upungufu wa wachezaji 10 ndani.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.